Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Oktoba 22 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Wana wako na binti zako tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Enda nasi tunapojifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema mlinzi wa kweli wa nyua za hekalu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na ile aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Majina ya makanisa saba ni mifano ya kanisa katika vipindi tofauti vya zama za Ukristo. Nambari 7 inaonyesha ukamilifu na ni mfano wa ukweli kuwa ujumbe unahusu kipindi chote hadi mwisho wa wakati, wakati ambapo mifano inatumiwa kufunua hali ya kanisa katika kila kipindi cha historia ya ulimwengu. Kristo anaelezwa kuwa anatembea katikati ya vinara vya dhahabu. Jambo hilo ni mfano wa uhusiano kati ya Kristo na makanisa. Ana mawasiliano ya daima na watu wake. Anaelewa hali yao halisi, anafuatilia utawala wao, utakatifu wao na uaminifu wa kujitoa wao. Ingawa yeye ni kuhani mkuu na mwombezi katika hekalu la mbinguni, lakini anawakilishwa akitembea huku na huko katikati ya makanisa yake hapa duniani. Kwa umakini usiochoka na ukeshaji usiotetereka, anafuatilia kwa karibu aone kama kuna taa ya mlinzi wake yeyote inafifia au inazima kabisa. Ikiwa vinara vya taa vitaachwa katika utunzaji wa kibinadamu, ndimi za moto zinazozimazima zingefifia zaidi na hatimaye kuzima kabisa. Lakini yeye ni mlinzi wa kweli katika nyumba ya Bwana, mlinzi wa kweli wa viwanja vya hekalu. Utunzaji wake endelevu na neema yake inayotegemeza ni chimbuko la uzima na nuru. Kristo amewakilishwa akishikilia nyota saba katika mkono wake wa kulia. Hili linatupa uhakika kuwa hakuna kanisa ambalo lina uaminifu kwa amana yake ambalo linahitaji kuogopa kuwa litapotea, na kuwa hakuna nyota hata moja ambayo inalindwa na yeye aliye na nguvu zote inaweza kunyofolewa kutoka katika mkono wa Kristo. Maneno haya yanasemwa kwa walimu waliomo kanisani, wale ambao wamepewa dhamana na Mungu wakiwa na majukumu makubwa. Mivuto mitamu ambayo inapaswa kuwa mingi katika kanisa imefungwa pamoja na watumishi wa Mungu ambao inawapasa kufunua upendo wa Kristo. Nyota za mbinguni ziko chini ya udhibiti wake. Anazijaza nuru, anaongoza na kuelekeza mienendo yake. Asipofanya hivyo, zitakuwa nyota zilizoanguka. Ndivyo ilivyo kwa wafuasi wake. Wao ni vyombo tu katika mikono yake, na mambo mema yote wanayoyafanya, wanayafanya kwa nguvu zake. Ikiwa watadumu kumwangalia Baba kama yeye alivyomwangalia Baba, watawezeshwa kuifanya kazi yake. Kwa kadiri wanavyomfanya Mungu kuwa tegemeo lao, atawapa mwangaza wake ili wauakisi ulimwengu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anaweka maneno haya akiuliza, ni faraja kubwa kiasi gani kujua kuwa Yesu yuko katikati ya kanisa lake licha ya changamoto zake? Mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndiyo tunafikia tamati ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Ilikuwa ni Oktoba 12 yenye somo linalosema mlinzi wa kweli wa nyua za hekalu. Mungu akubariki sana na nikutakie siku njema.